Habari mpendwa, na ukaribisha katika somo la asubuhi ya leo, somo la Januari 2 mwaka 2020. Somo linasema naweka wakfu vyote vilivyo vyangu. Warumi 12 fungu la kwanza, Biblia imeandika, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mungu anatuita kuweka wakfu roho yote katika njia zake. Uwezo wetu wa juu kabisa unatakiwa kupaliliwa kwa uangalifu. Talanta zetu tumepewa na Mungu kwa ajili ya kuzitumia, sio kwa ajili ya kuzuilia au kuzitumia vibaya. Zinatakiwa zikuzwe kwa kuzitumia, hivyo zitaweza kufanya kazi ya Mungu. Tunatakiwa tujitoe wenyewe katika kufanya kazi ya Mungu na tunapaswa tutafute kutoa dhabihu iliyo kamili kwa kadri itakavyowezekana. Mungu hatapendezwa na chochote tunachoweza kukitoa ikiwa tutakitoa kwa namna isiyo katika ubora. Wale wanaompenda kwa mioyo yao yote watatamani kumpatia huduma bora zaidi katika maisha, na watadumu kutafuta kutoa kila juhudi zao katika kuheshimu sheria ambapo itawahamasisha uwezo wao wa kufanya yaliyo mapenzi yake. Kujitoa wakfu binafsi ni muhimu, na hatuwezi kufanya hivi isipokuwa utakatifu wa moyo umekuzwa na kuthaminiwa ndani yetu. Hebu ombi lako liwe, nichukue e Bwana kama nilivyo. Ninaweka mipango yangu yote miguuni pako. Nitumie leo katika kazi yako. Nipokee na kazi yangu yote itekelezwe chini yako. Hili ni ombi la kila siku. Kusalimisha uwezo wetu wote kwa Mungu kwa kiasi kikubwa hurahisisha maisha. Huwa hilo linalodhoofisha na kupunguza jitihada maelfu zinazotokana na tamaa za mwili. Dini ni kama kamba ya thamani inayounganisha roho za vijana na wazee kwa Kristo. Kwa njia ya dini, walio tayari na watiifu huwa wanafikishwa kwa usalama hadi kwenye mji wa Mungu kupitia kwenye njia ngumu na tata. Ni mara ngapi masuala ya ndani ya Mungu yamekuwa yakifunuliwa mbele yetu, na ni kwa kiwango gani tunatakiwa kuthamini upendeleo huu wa thamani. Miale ing'aayo ya nuru ya mbinguni huangaza katika njia yako. Pokea na kudumisha kila mwali uliotoka mbinguni, na njia yako itang'aa zaidi na zaidi hadi kufikia siku ya ukamilifu. Mungu akubariki, kuwa na asubuhi njema.